Iron sheets have been put on the main house, but now the kitchen. Okushirika omwiboma manye kuna omulimi wobe okora ingine hii.
Haya. Amka.
Sasa huyu ni mtoto wake. Ng'ombe moja ndio hii ndio kuleta, anajiita oh, Marida, jina yake inaitwa Marida.
Najiita Mada. Mada. Mada.
Ndio anapata ndani ng'ombe maziwa kikombe moja, ndio anapika wanakunywa na mzee. Ndio boma ya ng'ombe. Yeah. Lift. Hii cowshed inatakana, it's not up to the standard, inatakana facelift. Her utensils needs an upgrade. Hii oh, hapa ni pakuku, kuku zinalala hapo.
Hizi konko zilionayo.
Have been fixed. It's only the kitchen that has old iron sheets. She doesn't have enough napier grass. The bananas are old.
Ndakatoa ilangira tajione.
Oh.
Sasa nimepanda bado kutoka.
Amepanda mahindi juzi. Banana plantation is iko bado mzee mzee. Yeah.
Ni battery. Joe Kadenge, mimi ni Mebo Kadenge, Wasti Woman. Sasa tunakaa hapa tu na sina kitu cha kufanya, niko tu hapa. Wakati alikuwa mchezaji tulikuwa na maisha. Sasa siku hizi imeanza kuwa kidogo, kwa maana hafanyi kazi tena, ana ugonjwa unamsumbuanga saa yote. Sasa nataka usaidizi kutoka serikali, kwa maana saa ile tulikuwa tunakaa, sasa imekuwa imegeuka, sasa imekuwa chini chini, na ugonjwa saa yote. Hata leo ameenda kwa hospitali.
Vile niko kwa boma ya mzee Kadenge, mwenye alikuwa anachezea Kenya, alitetea Kenya sifa teletele kwa kutoka mataifa ya nje, na ningependa kusema ya kwamba next time or serikali ione vile our great sportsmen and the women of this land wanaweza shughulikiwa, maana mtu akishafika umri kama huu wa baba yetu Kadenge hapa anakosa vile anaweza kuwa. Sahii amekuwa mdhaifu. Unaona vile mama anasema ameenda hospitali, kijana amempeleka hospitali. Sasa jukumu kama hilo kwa mzee mwenye alijulikana Kenya na dunia mzima inakuwa ni mzigo. Ningependa kusema serikali ione vile itashughulikia hawa sportsmen and women waishi maisha ya ki decent, waone kama kunaweza kuwa na fund yenye itakuwa inashughulikia watu wetu, wana michezo wetu, ma footballers, boxers, all football, nini sportsmen and women washughulikiwe. Hiyo ndio jambo tu naanza kuomba serikali yetu ichukue hiyo jukumu kutenga fund ya kusaidia hawa wanamichezo wetu wa Kenya. So, and now this is the mother to the late also Francis Kadenge, who was a footballer.
Francis Kadenge.
But she's a bit old. She needs to be taken care of well. This is the boy. Oh, now this is the boy's house.